Wajawazito wengi wanafanya uamuzi wa kufanyiwa upasuaji bila ulazima wowote. Fashion.
Fashion hiyo.
Kwamba daktari hajakushauri, hajaona shida yoyote, wewe unaamua tu. Afu ngoja, afu mimi nikwambie kitu kimoja, sio uoga.
Au ni uoga bwana, wao ni waoga bwana.
Mimi nakwambia kitu. Mimi nishakutana na wadada kadhaa, ananiambia mimi lazima nijifungue kwa operation. Yaani yeye anajiamulia mwenyewe ndajifungua kwa operation.
Yaani amejiwekea ulazima.
Lakini pia nafikiri pia kuna hii mifumo ya kuamua unataka kujifunguaje imekuwa rahisi sana. Yaani mtu anaweza akatoka akaenda kwenye hospitali akaamua yeye ajifungua vipi bila ushauri wa daktari.
Lakini yenyewe ndo mnasababisha watu waende kwenye fashion.
Sisi watangazaji, waandishi wa habari tunasababisha.
Mnawakimbia wadada wa watu? Hapana.
Sisi hao wazazi.
Wazazi wa kiume.
Aha, hao mama unaweza ukaona kuja tueleweshe.
Kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na uoga wa kujifungua njia ya kawaida, wakihofia kwamba maungo yao yanaweza kuwa yanafanya nini? Yanatanuka kiasi cha kwamba wanakimbiwa na wenza wao baada ya kujifungua. Kuna ile kitu inaitwa postmortem, I think, after kujifungua. Wamama wengi wanapitia hiyo hali. Ukitegemea sasa hivi tofauti na zamani, wazazi wetu walikuwa hata wewe mbona unaangalia kwa mimi nikiwa nakuelezea masuala ya kujitetea upande wa wanawake.
Najizuia kucheka.
Cheka.
Najizuia. Kwamba wanaogopa
Kukimbiwa na wenza wao yatanuka.
maumbile.
Kweli nakwambia. Fanya uchunguzi wako huu, nijie na majibu.
Sasa uchunguzi unaofanya kwa wanawake wangapi? Bora wewe ni rahisi kwa sababu ni wanawake wenzako.
Mbona mimi rahisi kwa ulipo?
Kwamba mimi nataka nifanye uchunguzi wa kujua kama yametanuka au hajatanuka.
Sawa, ndafanya. Wanaweza sio kwamba wametanuka, labda kwa mfano mama mjamzito unamuuliza, ehe, unataka kujifungua kwa njia gani? Akwambia, mimi kwa operation. Kwa nini kwa operation? Ndio pale anaweza kukupa yeye sababu zake kwamba mimi kwa namna ambavyo nimepitia.
Kwenye hiyo hali mimi naishiwa power. Naishiwa power. Ngoja tujue hapa wataalamu wanasemaje. WHO inapendekeza wastani wa wanaojifungua kwa upasuaji uwe chini ya asilimia 12 mpaka 15, lakini kuna baadhi ya mikoa imefanya upasuaji wa kina mama zaidi ya kiwango hicho. Hii inaashiria huduma za upasuaji zinafanyika pasipo na sababu za msingi, alisema. Mwisho wa kumnukuu. Dr. Nyembea alisema kujifungua kwa njia ya kawaida ni nzuri, kwani haina madhara kwa mama
Ni kweli.
na anabaki kuwa na afya njema pamoja na mtoto anayezaliwa. Sababu nyingine ya wataalamu pengine wanaona warahisishe wapate huduma ya upasuaji. Mfano Iringa asilimia 24, Dar es Salaam 26 na Njombe 32 wamevuka kabisa kiwango.
Morning Bantu.